Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Yes, ebana, aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba namzungumzia Ismail Aden Rage amezungumzia mambo ambayo yanaendelea katika klabu ya soka ya Simba hivi sasa na mambo kadhaa ambayo yametokea hivi karibuni. Kwanza amelizungumzia sakata la winga Mghana Bernard Morrison kuonekana hadharani akitukana matusi ya nguoni kwa baadhi ya mashabiki wa soka hapa nchini, na akatoa mtazamo wake mara baada ya Bernard Morrison kuweza kuonekana katika clip yake hiyo fupi, na amezungumza mambo mengi sana Rage kuhusiana na mambo ambayo Morrison ameyafanya katika clip hiyo ambayo imeonekana akionyesha ishara ambazo sio nzuri na zinatafsiriwa kuwa ni ishara za lugha ya matusi. Lakini pia Ismail Aden Rage akazungumzia mambo mengine ambayo yanaendelea katika klabu ya soka ya Simba, hasa mara baada ya klabu hiyo kuweza kupigwa faini na shirikisho la mpira duniani FIFA kuhusiana na sakata la usajili wa Shiza Ramadhani Kichuya bin Yahya, na kama tunavyojua kiasi hicho kinatakiwa kilipwe ndani ya siku 48, na endapo watafeli kulipa kiasi hicho basi huenda Simba wakafungiwa kusajili kwa misimu miwili mfululizo. Kwa hiyo Ismail Aden Rage amelizungumzia pia sakata hili la Shiza Ramadhani Kichuya bin Yahya, na tuanze kulitazama swala hili kwenye kauli ambayo Ismail Aden Rage ameitoa kwenye gazeti la Mwanaspoti ambalo limechapishwa Novemba 12. Amezungumzia swala hili na kusema kwamba viongozi wa Simba walifanya makosa makubwa kuweza kumchukua Shiza Kichuya kutokea pale nchini Misri bila kujiridhisha kwamba mkataba wake umeweza kumalizika, bila kulipa ile signing fee kwa klabu ya Pharco ya pale nchini Misri, na wao wakaweza kumvuta na kumsaini kwa dirisha dogo la usajili. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, Simba ndio ambao walimuuza Shiza Kichuya kwenda klabu ya soka ya Pharco ya pale nchini Misri, ambao wao walimtoa kwa mkopo kwenda ENPPI inayoshiriki ligi kuu pale nchini Misri, na baada ya hapo ENPPI nao walitaka kumtoa kwa mkopo kutokana na kuonekana kutopata nafasi katika kikosi cha kwanza na kushindwa kumuimpress mwalimu wa ENPPI, na hapo Shiza ndipo alipogoma kwamba kuliko atolewe kwa mkopo ni aheri mkataba wake uweze kuvunjwa. Kwa hiyo hawakufikia makubaliano, inasemekana kulikuwa na mgogoro wa kiasi hicho. Shiza alitakiwa kutolewa kwa mkopo kutokea ENPPI ya pale nchini Misri. Kwa hiyo unaweza kuona klabu yake mama ambayo ni Pharco imemtoa mkopo kwenda ENPPI, lakini pia ENPPI nao wakamtoa kwa mkopo wakataka kumtoa kwa mkopo kumpeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo akagoma hapo na kuamua zake kurejea Bongo na kutia saini kandarasi katika klabu ya soka ya Simba, kandarasi ya miezi 6 tu, kitu ambacho kinaonekana kilikuwa ni makosa, kwani Simba walitakiwa kufahamu ama wanafahamu kwamba walimuuza Kichuya kule Pharco kwa mkataba wa miaka 4. Kwa hiyo ni makosa makubwa ambayo pengine viongozi waliosimamia swala hili la Shiza kuweza kusajiliwa waliweza kulifanya. Kwa hiyo Rage amesema Simba wa makosa yao yako wazi na hayahitaji wala kukata rufaa, kwa sababu taarifa zinasema uongozi ulikuwa unajiandaa kukata rufaa kwa ajili ya kuangalia swala hilo lifanyiwe review tena na shirikisho la mpira duniani FIFA kwa ajili ya kuweza kuangalia kama haki ya Simba haijatendeka. Kwa hiyo Rage amewataka viongozi wa Simba kuhakikisha tu wanalipa kiasi hicho ambacho ni zaidi ya milioni 300 za Kitanzania na wasiweze kurudia tena sakata kama hilo ama kitendo kama hicho cha kunyakua mchezaji wa watu bila kuweza kujiridhisha kwamba mkataba wake umemalizika ama bila kufanya mazungumzo na uongozi wa klabu yake ambayo unaweza kummiliki. Kwa hiyo ndivyo jinsi ambavyo uongozi umeona na Rage ameweza kulizungumzia swala hilo kwa namna yake. Lakini ukiachana swala hilo pia Rage amezungumza sakata la Bernard Morrison kutokana na tukio lake la utovu wa nidhamu ambalo limeonekana hivi karibuni, video fupi akijirekodi na kuonesha ishara ambazo zimetafsiriwa na watu kama ni lugha ya matusi. Rage kwenye kauli yake juu ya sakata hili la Morrison amedai kwamba wakati wa uongozi wangu tuliwahi kuwatimua wachezaji wavuta bangi. Unajua Simba Sports Club Walimsajili Morison kutokana na ule ushindani wa Simba na Yanga, ila historia yake inaonyesha hakuna klabu yoyote aliyowahi kudumu msimu mzima. Ismail Aden Rage akitoa kauli yake juu ya sakata hilo la BM3 Bernard Morrison. Kauli hii ya Rage imeweza kuibua mjadala na watu wengi kulitizama swala hili kwa namna ambayo imeweza kuleta mjadala mwingi sana, na kila mtu akipata nafasi ya kusema kile ambacho anakiamini. So far yeye ameweza kuweka wazi msimamo wake na kutolea mfano kipindi cha uongozi wake waliwahi kuwatimua wachezaji ambao walithibitika kutumia mihadarati pamoja na kuvuta bangi katika klabu ya soka ya Simba. So far pia jinsi ambavyo mambo yanavyoelekea, watu wengi wanashindwa kuelewa baadhi ya vitu kama hivi. Kuna mashabiki wengi ambao wameonekana kumsupport Morrison kwenye hili, wengine wakidai ni tukio la kawaida tu wala halina madhara yoyote kwa upande wake. Lakini ndugu zangu, lazima tuelewe kitu kimoja, kuwa mchezaji ama kuwa public figure, mtu ambaye unafahamika na watu wengi, unatakiwa kujiheshimu sana na kuhakikisha kwamba unaweka image ya ile taasisi ambayo unaitumikia katika picha nzuri. Leo ukizungumzia klabu ya soka ya Simba ni taasisi kubwa sana ambayo inaheshimika, lakini pia hata alipokuwa katika klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo wakati anavyofanya tukio lolote ajue kwamba anaiwakilisha taasisi ambayo ni kubwa hapa nchini Tanzania. So far wakati anazungumza vile, watu wengi wameweza kusema kwamba pengine ile sio lugha ya matusi na jinsi gani ambavyo ameweza kuonesha alama ile, lakini tuweke vitu kwenye uhalisia, tuache ushabiki. Ile lugha Morrison amemaanisha kwamba anawatusi wale ambao wanamchukia na hawapendi afanye vizuri katika klabu ya soka ya Simba. Sasa basi, kama ni hivyo, ameiweka vipi taasisi ya klabu ya soka ya Simba katika ulimwengu wa soka hapa nchini Tanzania, yani katika vitu mbalimbali ambavyo vinatajwa kama klabu ya soka ya Simba inavyohusika, na pale alikuwa amevaa jezi ya Simba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeichafua kwa namna moja klabu ya Simba ama nyingine. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa, pengine Morrison angeomba radhi kutokana na hicho, na pengine viongozi wanatakiwa wachukue hatua za kinidhamu kwenye matukio kama hayo, ili matukio kama hayo yasiweze kujirudia tena na tena katika klabu zetu. Ukitizama kwenye klabu zetu kubwa barani Ulaya kuna fine mbalimbali za wachezaji, na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Mohamed Dewji aliwahi kuzungumzia fine za klabu ya soka ya Chelsea kwamba ukichelewa mazoezini utapigwa fine kiasi kadhaa, ukionekana huna nidhamu utapigwa fine kiasi kadhaa. Yote hiyo ni kwa ajili ya kutengeneza shape ya wachezaji na kuiwakilisha ile taasisi ya Chelsea. Kwa hiyo pengine Simba na wao wanatakiwa watengeneze structure ya kutoa adhabu kama hizo, either kuwapiga fine ama kuwapunguzia mshahara na vitu vingine kama hivyo, ili kuweza kuepuka matukio haya ya utovu wa nidhamu. Nipe mawazo yako kuhusiana na hichi ambacho amekisema Ismail Aden Rage. Unahisi swala la Kichuya na Simba, viongozi wa Simba walikosea kumsajili Kichuya, lakini pia swala la Bernard Morrison, nahisi viongozi wa Simba wamwadhibu nyota huyu kwa tukio lile.
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.